السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله، إلى آخر الآية. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, jambo ambalo kwamba au maudhui ambayo kwamba ningependa tukumbushane kwa muda huu tulionao, na maudhui hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza anijalie mimi ni mwenye kujipamba nayo. Wenye kusema wasema, mzungumzaji mwenye kuedhea wenzake awe kama mfano wa dobi mwenye kufua nguo. Tafua nguo za wenzake au zake, lakini mwisho kuna vitu viwili vitakuwa visafi. Nguo zitakuwa safi na mikono yake pia itakuwa misafi. Wakati hakuwa na lengo la kusafisha mikono, lengo lake ilikuwa ni kufua nguo. Basi yoyote mwenye kuedhea wenzake awe kama mfano wa dobi, hata kama hana lengo la kujiedhea, lakini mwisho wa mawaidha yale wa kwanza wa kujipamba nayo awe ni yeye mwenyewe aliyezungumza. Ndugu zangu, hakuna kitu kizuri miongoni mwa mazuri ambayo kwamba afaa mwanadamu kujipamba nayo katika maisha yake kama mtu kujipamba na kitendo cha ubinadamu. Sisi ni binadamu, ni viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini ili mwanadamu akamilike lazima ajipambe na sifa ya ubinadamu. Kabla mtu kufanya ibada, kabla ya mtu kuingia msikitini akatawadha akaja akaswali swala yoyote iwayo, kabla mtu kutiania kwamba kesho atafunga, kabla ya mtu kutiania kwenda zake viwanda vya Maka kufanya hija au umra, zote hizi ni ibada, lakini kabla ya hayo Muislamu afaa kuwa na kitendo cha ubinadamu, au kwa lugha fupi tuweza kusema Afaa ajipambe na tabia mzuri kabla ya ibada, sio kabla ya dini. Dini ndiyo muqaddamun ala ghairi, imetangulizwa, hakuna kingine kinachokuja mbele ya dini. Lakini baada ya kuingia katika dini, kutekeleza yale ambayo kwamba yako ndani ya dini katika ibada, kwanza lete ubinadamu, al-insaniyat, ule ubinadamu. Ndio utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila ibada aliyoiamrisha itekelezwe, utaona ibada hiyo mbali na amri ya kuitekeleza ibada, ndani ameweka kitendo cha ubinadamu pia kitekelezwe. Mwenyezi Mungu ameamrisha watu kusali, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kitaban ay fardan, mawqutan ay fi waqtin muhaddad. Swala kwa waumini ni faradhi ambayo kwamba ina nyakati zake maalumu. Ndio tukaambiwa fawailun lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun, ole wao wenye kuswali ambao kwamba wazichelewesha swala zao, ay yuakhirunaha an awqatiha, bila dharura yoyote, bila nyudhuru zozote, akawa yuwazichelewesha swala zake. Qur'ani yasema mtu huyu ana adhabu kali mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mbali na kuamrisha ibada ya swala, Mwenyezi Mungu alisema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala pamoja na kuitekeleza, lakini inafanya kazi mbili, yamkataza mtu machafu na maovu, manake itampeleka katika kitendo cha ubinadamu. Binadamu wa kikweli mwenye kitendo cha ubinadamu hawezi akawa ni mchafu wa tabia au muovu wa vitendo. Hii ni swala. Mwenyezi Mungu amekuja kutuamrisha sisi kutoa zaka au sadaka. Zaka ya kiwango maalumu izungukiwe na mwaka, ni biashara au. Ameamrisha pia sadaka, mtu kutoa anachoweza kutoa wakati wowote atakao kutoa. Lakini wakati Mwenyezi Mungu yuamrisha zaka, alimwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhirhum, chukua katika mali zao zaka, lengo kuu ni kuwatakasa wawe wema, wawe na kitendo cha ubinadamu, wawe wazuri wa tabia. Katika sadaka tukaambiwa la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kusimulia au kwa kuudhi. Manake mwenye kitendo cha ubinadamu hawezi kumsaidia mwenzake kisha akaenda akaanza kusimulia kwamba yule mtu msimuone vile, mimi ndiye ninayemfadhili. Kasimulia wengine, simule bwana ling'ara siku ya harusi, lile koti lilikuwa ni langu, ile kofia nilimnunulia. Ikawa waeleza watu kwamba kile alichokuwa nacho mimi ndo nimemfanyia. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiqu malahu riaa an-nas, kama yule ambaye kwamba yeye kazi yake hutoa, lakini lengo aonekane, hana kitendo cha ubinadamu, hana tabia mzuri. Hii ni sadaqa na zaka. Mwenyezi Mungu alipokuja kuamrisha saum, tukaambiwa kutiba alaikumus siyamu, tumefaradhiwa kufunga sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokuja kueleza funga akasema, anapokuwa mmoja wenu katika ibada ya funga, fala yaskhab, asipige mayowe, wala yarfuth, asizungumze upuzi. Katika hadithi tuambiwa endapo mtu atakuja kumtukana au kutaka kupigana naye, faliyaqul inni saim, aseme mimi nimefunga, kwa sababu mwenye kufunga hawezi kufanya kitendo kibaya ambacho kwamba si cha kibinadamu, hawezi kupigana, hawezi kutukanana. Mwenyezi Mungu amekuja kutuamrisha sisi ibada ya haji ambayo ni kwa mwenye kuweza kwa umri mara moja. Alisema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalumu. Faman faradha fihinna alhajja, basi yoyote ambaye kwamba atafaradhiwa kitendo cha haji, fala rafath wala fusuqa wala jidala fil hajj, vitendo vya ubinadamu na tabia mzuri.
Fala rafath wala fusuqa wala jidal. Kule hakuna kusema maneno ya uovu, maneno mabaya, kwenda kuropokwa katika viwanja vitukufu vya Makka. Hakuna uovu, fusuq, hakuna jidal, hakuna kujadiliana. Katika viwanda vya Mola Subhanahu wa Ta'ala ufanye lile ambalo kwamba limekupeleka kule. Ndio yule bwana mmoja alipoambiwa sheria za haji kwamba usiue, usipige mtu, usifanye, usifanye. Kifika kule akaenda kaua mbu katika haram pale, bahati mbaya akampiga mbu akamuua. Basi akatafuta fatwa kwa mmoja kati ya waliokuwa pale, akauliza, ma hukmu man qatala ba'udha, ana hukumu gani mwenye kuua mbu? Aliyeulizwa fatwa akamuuliza, min aina ant, tokapi? Kama min Iraq, mimi natoka zangu Iraq. Akasema, antum qataltumul Husaina, nyinyi mlimuua Saidina Hussein, hamkuuliza fatwa. Leo unakuja kuua mbu wauliza fatwa. Mliua mwanadamu nyinyi mkamkata kichwa Karbala huko na huko, mwili ukazikwa huku na huku mbali mbali, wala hamkutaka kujua fatwa yake kwamba mmefanya kitu cha haramu au cha halali. Leo unakuja unaua mbu, wauliza fatwa yake kwamba hukumu yake ni nini. Na kuna watu huenda zao haji, ajua sheria za haji, alipokosana mwenzake amwambia subiri turudi Kenya, si huku hatufai kupigana, huku hatufai kufanya na uovu, lakini ngoja turudi nyumbani utaona. Ndugu zangu, ibada zimeletwa kututengeza sisi ubinadamu wetu, kutengeneza sisi tabia zetu. Ndiyo utaona hata Mtume sallallahu alayhi wasallama Mwenyezi Mungu hakumsifu kwa wingi wa ibada alizokuwa nazo, pamoja na kwamba alikuwa ndio atqan nas, akhsha nas, a'badu nas fil kaun, mwenye kufanya ibada sana, mchaji Mungu sana, mwenye kuwa na unyenyekevu wa hali ya juu, hakuna amfikaye. Lakini Mwenyezi Mungu hakumsifu na ibada alizokuwa nazo. Kila alivyokuwa msifu Mtume alimsifu kwa ubinadamu aliokuwa nao na tabia njema alizozifinika Mtume alayhi salatu wassalam. Wa innaka la ala khuluqin adhim, Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma na sikitiko kutoka kwa Mola umekuwa flexible, yaani umeweza kuishi nao Muhammad hawa. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik, lau Muhammad ungekuwa na tabia kubwa mbaya mbili. Tabia gani? Ghalidha alqalb, mgumu wa moyo. Faddan, mtu mwenye maneno mabaya. Lamfaddu min hawlik, hawa wangekuondokea wasingekaa na wewe. Lakini kwa kuwa una tabia mzuri, una tabia za kibinadamu, ndio masahaba wameweza kuishi na wewe, wameweza kukaa wakakupenda wewe kwa sababu ya tabia zako zilizokuwa mzuri na namna ubinadamu wako ulivyokuwa ni wa hali ya juu. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa. Huenda Muhammad wapata tabu, wasumbuka wewe. Manake Mtume alikuwa akiumia akiona watu kwamba hawamwamini kile ambacho kwamba yeye yuwataka waamini, yututamania kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa anapoona umma hausikizi kile ambacho kwamba yuwakiedhea, yusikitika sana. Manake mwenye kitendo cha ubinadamu na yoyote mwenye tabia mzuri husikitika na kuumia anapomuona mtu yuwapata tabu, nataka kumuokoa, lakini yeye hataki kule kuokolewa, yuumia sana, kwa sababu mbona mimi namuonesha jambo zuri huyu, lakini bado hajaona umuhimu wa kile ambacho kwamba mimi namuonesha yeye. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika wallahi amewajilieni nyinyi mtume kutoka nafsi zenu wenyewe, manake ni binadamu kama nyinyi, lakini alikuwa na sifa azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Azizun alayhi ma anittum, yale ambayo kwamba nyinyi yawasumbua kwake yeye ni mazito zaidi. Ndio Mtume akatuambia laisa minna man lam yahtamma bi umuri almuslimin, si katika sisi yule ambaye kwamba hatoshughulika na mambo ya wengine. Mwenzako anapata tabu, hata kama huwezi kumuokoa kwenye tabu yake, sikitika naye, huzunika naye.
Muoneshe kwamba katika simanzi ulizokuwa nazo niko pamoja na wewe, ni vile siwezi kukutoa katika dhiki ulizoingia. Lakini usipige makofi au ukamtea katika hali ambayo kwa mwenzako ameingia. Azizun alayhi ma anittum harisun alaykum, anapupa na nyinyi sana. Bilmu'minina raufur rahim, kwa waumini Mtume amepewa majina mawili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Raufun ni mpole, rahimu ni mwenye sikitiko. Majina ya Mola akapewa Mtume alayhi salatu wassalam. Siku moja Mtume ametoka katika siku ya Eid, kitembea ndiani, anaona watoto wacheza kama sio wanavyoona wacheza wengine wamekuja hapa, imamu yaswalisha, kama mnavyowaona watoto walivyo. Siku ya Eid ni siku ya furaha. Mtume akatuhusia katika hii siku, aghnuhum, watoshelezeni wao ani tawafi, na kule kuzunguka zunguka. Wale maskini wanaokwenda kuombaomba, basi angalau ile siku ya Eid tu wafanyeni wasizunguke, wapeni wakae nyumbani watulie, sababu ni siku ya furaha. Mtume atoka na masahaba zake, akifika njiani awakute watoto wacheza, wana furaha katika siku ya furaha. Kwa bahati mbaya amuona kwa kando kuna mtoto mdogo amejikunja sana, aonekana na huzni, macho karibu yataka kumwaga machozi. Mtume atoke amfuate, amuulize, una nini? Mbona wenzako wana furaha lakini wewe hushikani na wenzako katika furaha zao? Yule kijana anamwambia Mtume, babangu mimi alikuwa ni tajiri sana, tajiri wa kupindukia, tajiri wa kupigiwa mfano, alikuwa na mali nyingi sana, ambapo lau leo ingekuwa babangu yuko, mimi labda ningekuwa wa furaha zaidi hata kuliko hawa watoto. Lakini baada ya babangu kufa, mamangu akaja akaolewa na baba mwingine, wakanikimbia mimi, wakachukua mali za babangu, wakaenda zao, wakaenda kustarehe. Sasa leo wenzangu wamevaa vizuri, wamekula, mimi sina chochote, sijakula, sina cha kuvaa. Kwa hiyo aonekana ana huzni sana kijana, anachokieleza ni hichi. Wale watoto kule baada ya kumwona mtume azungumza na yule, wakaja kando kusikiza kile kinachoendelea kati ya mtume na yule kijana. Mtume akamwambia, waonaje wewe baada ya leo babako aliyekufa na huyo alokuja akatoa mali za babako, kuanzia leo babako ni Muhammad ibn Abdullah. Waonaje kuanzia leo babako, kuanzia leo wewe awe ni Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na kisha mamako huyo alokukimbia baada ya leo mamako awe na Aisha mtoto wa Saidina Abubakar. Waonaje baada ya leo hiyo hivyo? Yasemekana yule mtoto alikuwa na furaha kwa kuambia yale maneno kwamba kuanzia leo babako wewe ni mtume na mamako ni mke wa mtume alayhi salatu wassalam. Wale watoto waliokuwa pale wote wasema, tukatamani na sisi baba zetu wangekufa na mama zetu wakakimbia na mali za baba zetu ili tuipate nafasi ya kulelewa na mtume alayhi salatu wassalam. Kitendo cha ubinadamu, ndugu zangu, ni kitu kizuri sana katika maisha, ujipambe nacho. Ndio utaona Mwenyezi Mungu alivyokuja kuzungumza akasema, walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins, tumewatupa sana wengi majini na watu motoni. Kisha akataja sifa za kupelekwa motoni kwamba wana nyoyo lakini hawatambui kwa nyoyo walizokuwa nazo, wana macho lakini hawaoni kwa macho waliokuwa nayo, wana masikio lakini hawasikii. Kisha mwisho wa aya akasema ulaika kal an'am, hao ni sawa sawa na wanyama, bal hum adhall, lakini wao wampotea zaidi kuliko hao wanyama, kwa sababu kuna wanyama ambao kwamba ni wenye kufundishwa na wakaelimishwa na wakaelewa. Yasalunaka madha uhilla lahum, Muhammad wanakuuliza ni kitu gani wamehalalishiwa hao. Qul uhilla lahum at-tayyibat, waambie Muhammad wamehalalishiwa wao vitu vizuri. Wama allamtum min aljawarih mukallibina tuallimunahunna fakulu mimma amsakna alaykum wadhkuru isma Allahi alayhi. Kuna wale mbwa ambao kwamba akiambiwa shika yuwashika, na akiambiwa acha yuwaacha, akiambiwa kaa yuwakaa, na akiambiwa nenda yuenda. Huyu mbwa kwa baadhi ya mambo ana utukufu hata kuliko baadhi ya binadamu ambao kwamba wampewa macho hawaoni, masikio wanayo hawasikii, nyoyo wanazo lakini hawatambui. Wameshindwa na mbwa ambaye kwamba hakupewa akili lakini alipofundishwa akaelewa. Tuambiwa lamma khalaqa Allahu almalaika, Mwenyezi Mungu alipokuja kuwaumba hawa malaika, jaala lahumul aqla biduni shahwa, Mwenyezi Mungu aliwapa akili, hakuwapa matamanio. Hawana matamanio malaika. Mwenyezi Mungu alipokuja kuumba wanyama albahaim, jaala lahum ashahwa biduni aql. Mwenyezi Mungu aliwapa wanyama matamanio. Ndio utaona mbuzi atampanda mbuzi mwenzake hapa, wala afikiri kwamba anafanya kitendo gani. Mwanadamu hawezi hilo, na akilifanya atashangaza watu, labda za kushikwa, kaonekana hana akili. Kwa hiyo wanyama walipewa matamanio, lakini akili hawakupewa. Lakini alipokuja kuumbwa mwanadamu akapewa vyote viwili, akapewa akili na akapewa na hisia. Kisha wenye kusema wakasema, faman ghalabahu aqluhu, yoyote ambaye kwamba itamshinda akili yake akaitumia vizuri, faqad tashabbaha bil malaika, huyu amejifananisha na malaika. Waman ghalabathu shahwatuhu, na yule ambaye kwamba yatamshinda matamanio yake akayapa nguvu na kuyatumia, faqad tashabbaha bil bahaim, huyu amejifananisha na wanyama. So tunaona wanyama wana hisia, hawana akili, lakini kuna baadhi ya wanyama ambao kwamba wakifundishwa wanashika na hawasahau. Katika miongoni mwa wanyama waliotajwa ambao kwamba ni ibra, wa inna lakum fil an'ami la ibra, muna mazingatio nyinyi kwa wanyama hao mnaowaona. Ngamia yule hampandi dadake, ngamia hawezi kumpanda mamake, na lau utamwekea mamake atokee ampande aweza kukuua. Katika khasais zao, afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, hawamuoni ngamia namna alivyoumbwa, sababu ana auswaf tofauti na wanyama wengine. Kitendo cha ubinadamu, ndugu zangu, mtu ajipambe na sifa ya ubinadamu. Mtume aiondosha huzni ya kijana, amwekea furaha katika siku iliyokuwa na furaha. Leo sisi Waislamu tunaweza kuishi katika hali kumuondoshea mtu furaha yake ukamtilia huzni, kumsaidia hutomsaidia, na dhiki alizokuwa nazo labda utamuongezea zaidi. Angalia, Mtume amekuja yule bedui, anamuuliza Mtume, man anta, wewe nani? Mtume anamwambia Rasulullah, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, man arsalak, alokutuma nani? Akamwambia Allah, alomtuma ni Mwenyezi Mungu. Akamuuliza, wa bimadha arsalak, amekutuma na nini? Kitu gani amekutuma utuletee sisi? Kwa haraka upesi sisi hapa tungesema nini? Anatutuma tuswali Mwenyezi Mungu, anatutuma tufunge, anatutuma kadha, anatutuma kadha, sio? Mtume jambo la kwanza alimwambia antuhqana dima, Mwenyezi Mungu amenituma nije nihakikishe duniani damu zimehifadhiwa, watu hawamwagani damu. Watu amana subulu, njia zipewe amani, kusiwe na wenye kuwaua na kuwanyonga wenzi wao barabarani. Kisha ndiyo baada ya hayo, wayubad Allahu wahdahu wala yushraka bihi shay'a, aabudiwe Mungu peke yake asishirikishwe. Maanake kabla ya ibada tujipambe na kitendo cha ubinadamu, kitendo cha tabia mzuri. Baghiyatun min baghaya bani Israil, msherati, mwanamke mchafu mwenye kujiuza mwili wake katika wanawake wa Bani Israil. Tuambiwa siku moja ameenda kwenye biashara zake usiku, akazunguka, mchana amerudi zake, asikia kiu, akateremka kwenye kisima, akatukua maji akachota, akaanza kunwa. Wakati ametoka nje amuona mbwa yalhath, yule mbwa ametoa ulimi mrefu, manake ana kiu kali. Yule mwanamke msherati akajiambia kwenye nafsi yake, kile kilichonipata mimi mpaka nikateremka kisimani nikachota maji ndicho kilichompata huyu mbwa. Akateremka kisimani na vile vile viatu vyake vya biashara yake mbovu, akateka maji akamletea mbwa. Wakati yule mbwa yuano yale maji, ndio wakati Israeli ametuma kwenda kutoa roho yule mwanamke. Yaani aja kutolewa roho katika hali ya kufanya kitendo cha ubinadamu kwa mnyama, si kwa binadamu mwenzake. Mwenyezi Mungu akamtia peponi, akafuta yale madhambi yake yote aliyofanya katika maisha ya usharati kwa kitendo kimoja tu cha ubinadamu, kwamba ameweza kumfanyia mnyama kitendo chema. Kwa hilo akampa pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Masahaba walikuja mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, inna fulana, kuna mwanamke fulani kule Tasumu bin-nahari wa tusalli bil-laili, afunga mtana kutwa na yuwaswali usiku kucha. Walakinaha tuudhi jiranaha bilisaniha, lakini yule mwanamke una tabia ya kumuudhi jirani yake kwa ulimi. Jamani, usiku kucha mtu yuwaswali ni ibada kubwa kiasi gani? Na mtana kutwa huyu mtu yuwafunga ni ibada kubwa kiasi gani? Hakuna ibada kubwa zaidi ya hizi, lakini alikuwa na sifa akumuudhi jirani yake kwa ulimi, matusi, maneno mabaya. Mtu amwambia innaha finnar, yuko motoni huyo. Maanake ibada zake hazikumtengeza ubinadamu wala tabia zake hazina faida kwake. Mwanamke aliokuwa ni abida, amwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sana, alimshika paka akamfungia, habasatha ila an matat, alimfunga nyumbani mpaka akafa jaia, kwa njaa. Hakumuacha yule paka akaenda akajitafutia chakula mwenyewe, wala yeye pia hakumlisha. Kwa kitendo hicho tuambie huyu mwanamke akaingia motoni kwa kitendo cha kumtesa mnyama. Leo kama mtu ana kuku wake hapa, lakini hata hajui kuku wake wala nini. Tawafungulia banda asubuhi waende wakajitafutie wenyewe, warudi, watafanyaje huko, watakula wapi, watakula wapi. Jioni wafungulia banda waingia ndani. Hajui kabisa kuku wangu. Na mwenyewe anasema kuku wangu hawa, yule mmoja amejifungua vifaranga 7, yule mwingine vifaranga 2. Hajawahi kuwatilia maji, hajawahi kuangalia mgonjwa yupi, na zaidi atakayekuwa mgonjwa ni kitoweo, hatibiwi. Na hapa ndipo tumeshindwa sisi na wazungu. Mzungu mnyama mgonjwa si kitoweo. Ndio tuambie mara nyingine, ukienda nyumbani ukija ukiona kuku wamechinjwa, mmoja kati ya mawili, ima kuna mgonjwa hapo ndani katika hiyo nyumba, au huyo kuku alikuwa yuko karibu kufa, ni mgonjwa, ikabidi achinjwe. Leo ndo maisha tulionayo, hatuna huruma mpaka kwa wanyama. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa amelala, akija akiamka hivi ile nguo yake imefunguka, paka amelala pale karibu. Kwa kutomsumbua yule paka, aliikata ile nguo yake, amwatie kile kipande aendelee na usingizi wake. Akachukua nguo yake akajifunga kenda zake, paka aendelee na usingizi. Sisi leo tuwapura paka mawe. Kimwona mbwa yule, nipe jiwe, nipe jiwe, nipe jiwe, nipe jiwe, haja kufanya chochote. Alhasil mpaka umnyime furaha yule mnyama wa watu. Haja kula chakula chako, haja kubwekea, haja kushambulia, lakini tu kwamba umnyime furaha yule mnyama. Angalia wazungu ile insania yao ilivyo. Ndio maana Mwenyezi Mungu huwapa wale. Tatizo lao ni kwamba hakuna imani. Lau wangelikuwa na imani ya dini, wale watu wangetushindana mbali sisi. Tuna dini sisi, lakini ubinadamu hatuna. Aweza mtu hapa akamuua mwenzake, kisha hapa akatandika mswala, Allahu Akbar, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hapa shaua, asema ni jihadi hiyo. Jihad gani ambayo kwamba haina ubinadamu? Mtume atoa jeshi waenda zao kupigana, awaambia jamani, mnakofika huko la taqta'u shajara, msikate miti, la taqtulu mraa, msiue wanawake, la taqtulu sibyana, msiue watoto. Twaenda huko, lengo la kwanza ni watu wawe na imani. Ikishindikana ndiyo panga zinyanyuliwe. Saidina Ali yotoka enda zake vita, ambaye ya Ali, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humurin ni'am. Ali, ukenda ukiongoza huko, mtu mmoja tu akaslimu kupitia wewe ni bora kuliko ufalme na mali za duniani. Manake usinyanyue upanga kwanza, hakikisha imeshindikana, ifiki katika halul idhtirari, mmesongeka, hakuna njia nyingine mpaka tupigane. Wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifataini annaha lakum. Vita vya Badri havikutua kwamba watu wametoka twenda kupigana, la, ilikuwa ni iru Quraish, msafara ule watoka zake Sham ukiwa na Abu Sufyan. Mtume kana masahaba wauliza, jamani, iru Quraish fiha amwalukum, ndani ya msafara kuna mali zenu, la'alla Allah sayughnimukumuha, labda Mwenyezi Mungu atawapeni, twendeni tukachukue mali zetu. Hawakutoka kwa ajili ya vita. Saidina Bakar wasemaje? Sema sisi tuko tayari, lakini hawa ni muhajiruna, ansari ni wengi. Akaulizwa mmoja katika ansari, mwasemaje? Akasema sahaba, akasema ya Rasulullah, law khudhta fi hadha albahr, lau utazama na uingie kwenye hii bahari, la khudhna ma'ak, tutaingia na wewe sisi. Hatukwambii kama alivyosema Watu wa Musa kumwambia Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako pigane huko, mshinde mshinde, tuko hapa tuangoje tunaweza nyumbani. Hatukwambii hivyo, tunakwambia idhhab anta wa rabbuka faqatila wa nahnu ma'akuma muqatilun, na sisi tuko nanyi tutapigana. Mtume akapata nguvu kwa sauti hiyo. Walisema watu 313, katika riwaya watu 319 wakaenda zao. Lengo ni kwenda kuchukua mali zao katika msafara. Abu Sufyan alipokuja kushtukia nafuatwa, akabadilisha njia, lakini Qur'ani kwa ishasema wa idh ya'idukumullahu ihda ta'ifatayn, Mwenyezi Mungu amewaahidi mapote mawili, ima pote la biashara mupate mali, au pote la vita mkapigane. Walipofika mahali, wakifika waambiwa msafara umpita hapa kitambo, kuna msafara watoka Maka waja, huo msafara wa vita. Lakini kwanza ubinadamu, ndugu zangu, tujipambe na vitendo vya ubinadamu, tuishi kibinadamu, sababu sisi ni binadamu. Ibada tufanyeni, tuwaswali, funge, toe zaka, fanye kila kitu, lakini ibada zako zikiwa hazina ubinadamu kwa Mwenyezi Mungu hazifai kitu. Mtume katika hadithi alisema kwamba katika kila moyo ulo majimaji kuna wema hapo weza kuufanya, iwe ni binadamu au ni kiumbe kingine ambacho kwamba kina roho. Mtume alikaa na masahaba, likapita jeneza la Myahudi, si Muislamu. Wakati jeneza lapita, Mtume akasimama. Masahaba, Rasulullah, jeneza la Myahudi hili. Aliwaambia, alaisat hiya nafsi, si nafsi ile ilokufa? Manake pia nayo imeonja kifo ile. Akasimama. Leo sisi twakaa katika maisha tuambiwa tuwapige vita wasiokuwa Waislamu. Vipi wewe wataka umuite mtu katika dini ambayo kwamba ya kufundisha umpige yeye vita? Mimi leo nikimwona asiyekuwa Muislamu iwe ni adui yangu nimpige, alafu wakati huo huo namtaka yeye asiyekuwa Muislamu awe Muislamu. Hawezi. Ni mpaka nimuoneshe tabia ambazo kwamba atakuta huku ninakopelekwa ninakoitwa ni kuzuri, kuna tabia mzuri. La yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din. Qur'ani yatuambia Mungu hajawakatazeni wale ambao kwamba hawajawapigeni vita. Kuna makafiri, yani wasiokuwa Waislamu ambao kwamba hawana vita na sisi, twaishi nao kwa wema. Hawa Mwenyezi Mungu asema la yanhakum, hawakatazini kukaa nao kwa wema, kai nao kwa wema. Anaowakatazeni kukaa nao kwa wema ni wale watu ambao kwamba wamedhihirisha chuki na uadui wao. Hao ndio ambao kwamba na sisi tutasimama kwa chuki, kwa sababu wao wametuonesha chuki. Lakini hata yule aliyeonyesha chuki pia muoneshe uhakika wa dini yako, labda aweza kuathirika na akaingia katika Uislamu. Waliosilimu wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam hawakusilimu kwa ajili ya upanga, walisilimu kwa sababu ya ubinadamu wa Mtume alayhi salatu wasalam. Masahaba walipotumwa kwenda kwa Muqawqas, walipofika kule Muqawqas akapewa barua, aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn. Akaiangalia barua akajua hii barua si ya mtu wa kawaida, akaslimu, akapeana zawadi, akasema hii asali pelekeni Muhammad, madaktari wawili hawa pia mpelekeni Muhammad, na hawa jariyataini, vijakazi wawili, Mariatul Qibtiyya na dadake Sirin, mpelekeni Muhammad hawa. Masahaba wakawatukua jariyataini wale na asali na madokta wakaenda nao. Katikati hawajafika Madina, jariyataini wale wakaslimu. Mariatul Qibtiyya ndo alomzalia Mtume Saidina Ibrahim. Wale watoto wengine sita aliwapata kwa Nana Khadija radhiallahu ta'ala anha wardaha. Walislimu kabla ya kwenda kumuona Mtume. Walipofika mbele ya Mtume, washafika ni Waislamu. Mtume aliwauliza, kilichowafanya msilimu kabla ya kuniona nini? Wale wasichana walisema, ubinadamu na tabia njema tulizoziona kwa hawa uliowatuma, tulijiambia kwamba aliyewafundisha hawa bila shaka atakuwa ni mtume tu, tukaslimu. Sababu ile heshima waliotupa njiani ni zaidi ya ndugu zetu namna wanavyotuheshimu majumbani kwetu. Leo kweli, hebu niambie, leo upewe binti ya mtu, mwambie bana, huyu binti mtwaya hapa, usende naye mbali, ndani ya Nakuru tu, safiri naye mpaka Nakuru, tena gari ya usiku.
Hapo katikati waqa'atil waqi'a, yatatuka mengi hapo katikati, lakini wamempa mabinti wa watu, mabinti wawili na ni jawari wale, lakini wakawa salama na mikono salama, wakafikishwa mpaka mbele ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kisha Mtume akamtoa yule Mariatul Qibtiyya akamfanya ndiyo milkul yamin, Sirin akachukua na mwingine. Almuhim, tabia ndugu zangu. Al-Imam Ahmad Shauki asema salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwim an-nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Kutengezeka mambo yako ndugu yangu Muislamu ni kwa tabia, na kila kitu kutengezeka ni tabia. Basi ilinganishe nafsi yako kwa tabia, italingana. Mtume asema inna aqrabakum ilayya manzilatan yawma alqiyama, wale ambao kwamba watakuwa karibu na mimi zaidi siku ya Kiyama, ahasinukum akhlaqa, wale ambao kwamba watakuwa na tabia mzuri zaidi kati yenu. Wa inna ab'adakum minni manzilatan yawma alqiyama, na wale ambao kwamba watakuwa mbali sana mimi siku ya Kiyama, masawikum akhlaqa, wale ambao kwamba watakuwa na tabia mbaya, almutashaddiquna almutahayyiqun, wale wenye kufinyua midomo wakisema na kusema maneno machafu, watakuwa mbali sana Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini ili upate ile karaba, ukaribu wa Mtume, ni kujipamba na tabia tukufu na tabia njema. Saidina Ali Zainul Abidina amekaa mahali, akaja bwana akaanza kumtukana, yampa matusi. Kila akimpa matusi yule humwambia yarhamukallah, Mola akurahamu. Kila akimpa matusi humwambia yarhamukallah, Mola akurahamu. Mpaka mwa bwana pale kando wamwambia ayuha al-imam innahu yasubbuk, huyo kutukana bwana hakusifu, mbona wewe umwambia Mungu amrahamu? Akasema kullun yunfiqu bima inda, kila mmoja hutoa alicho nacho. Yeye ana matusi, sisi matusi kwetu hatuna. Muislamu hafai kuwa na matusi, Muislamu hafai kuwa mchafu wa tabia. Yeye akiwa amefundisha matusi, sisi kwetu ni rahma, sisi kwetu ni amani. Akawa yuampa ile amani. Mtume alipokuwa amekaa na Saidina Abubakar, yule mama akaja akaanza kumtukana Mtume. Mtume amenyamazia kimya. Kila akitoa matusi mama amenyamaza kimya. Mtume amenyamaza kimya. Saidina Abubakar akaudhika sana, akaanza kumregeshea yale matusi yule mama. Mtume aliondoka kwa hasira, na wenyewe kwa kimjua kwa hasira, akiondoka kile kilemba yukivuruta huyo enda zake, akajua na hasira Mtume akamfuata Rasulullah, umefanya hili kukupa himaya, kukukinga. Sema la. Pale wakati yule mama yotukana, kulikuja malaika wawili wakawa wajibizana naye. Yeye kila kitusi wale malaika wamregeshea. Ulipojibu wewe tu malaika wakaondoka, akasema washaji nusuru wenyewe. Kaudhika sana, ungemwachia na malaika tu yule mama. Hakufurahi Mtume. Anayekutukana mwache, isna'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, fanya wema kwenye kufanywa wema, na hata mahali ambapo kwamba hapafai kufanywa wema fanya wema. Fa in sadafa ahlahu fa huwa ahluhu, ukipata mahali pa wema ndio mahala pake. Wa in lam yusadif ahlahu fa anta ahluhu, ikiwa sio mahala pake Mungu atakupa ujira mara mbili wewe. Tabia ndugu zangu na ubinadamu, kitu muhimu sana katika maisha, mtu ajipambe nacho. Mtu atatukuzwa kwa tabia zake. Innakum lan tas'u an-nasa biamwalikum wala bianfusikum. Hadithi ya Mtume yasema hamtoweza nyinyi kuwatosheleza watu kwa nguvu zenu au kwa mali zenu. Mtu awe tajiri atakavyokuwa, lakini hatoweza kutosheleza ulimwengu mzima. Walakinnakum tas'unahum bihusni akhlaqikum, lakini mtaweza kuwatosheleza watu kwa tabia zenu. Yule Mahatma Gandhi alipokuja kusoma Muhammad Rasulullah kitabu kile, aliwauliza watu, kuna kitabu kingine cha huyu bwana? Naomba kupata kitabu kama cha huyu bwana nisome. Akaanza akasema, sijaona kiongozi ambaye kwamba mpaka kwenda haja kwake pia ni mafunzo kwa jamaa zake, sijaona. Leo wale mashujaa tunawasherehekea kila siku Mashujaa Day. Ushaambiwa wewe kwa Nkrumah alikuwa akienda haja vipi? Au kina sijui Tom Mboya hawa walikuwa wakienda haja namna gani? Lakini sisi tuambiwa kwamba kwenda haja kisunna ukae namna kadhaa. Tumekuwa kaenda hivi, akiingia ingia na gula kushoto, akitoka toka na gula kulia, akiingia msikitini gula kulia. Yaani wafundishwa mpaka namna ya kuingia nyumbani, kutoka, kuzungumza, dua za kila sehemu. Haya mafunzo Mahatma Gandhi aliyashangaa. Ndio tuambiwa mmoja kama si Dr. Phillips aliwahi kuja kuweka watu 100, watu 100 bora ulimwenguni. Wa kwanza alimweka Muhammad ibn Abdullah.
Kisha akaulizwa, mbona umefanya? Asema huyu mtu historia yake nikimsoma mimi, lau atafufuliwa sahihi, aweza akaitengeza dunia na akaibadilisha katika hali mzuri kiasi cha mtu kunywa maji glasi moja na kuyamaliza kwa shatengeza dunia mzima. Kwa sababu ikiwa kazi aliyoifanya miaka 23 na amefanya kazi hii, na maana huyu mtu alikuwa na fikra za hali ya juu sana kuongoza na kuweka watu sawa. Tabia, ndugu zangu, na ubinadamu tuuchungeni sana katika maisha yetu. Turakiz katika ibada, si kwamba tusiswali tusifunge tuna tabia njema, la, lakini tufanyeni ibada, lakini fi nafsi alwaqti ibada zile zitubebe katika tabia mzuri. Tuishi na wake zetu vizuri, waashiruhunna bil ma'ruf, kaeni nao kwa wema hawa watu. Innahunna khuliqna min dhila, wameumbwa kwa ubavu hawa. In dhahabta tuqimuha kasarta, ukitaka kuunyosha utauvunda. Wa in istamta'ta biha istamta'ta biha wa hiya a'waj, na ukikaa naye ukaa naye iko jongo, manake hana ataka kuongozwa kila wakati. Kaa naye kwa wema, kaa naye kwa tabia mzuri. Yule mwanamke mmoja alikaa na mumewe muda mrefu, alipokuja mume akaja akafa, akataka kuja kuposwa. Akamwambia babake, baba mwambie aone kuja kuniposa bwana, mimi mwanamwali. Mwanangu, sikuwa umeolewa wewe? Baba mwambie hivyo tu. Basi yule bwana akapewa habari, bwana aenda kuposa, yule ni mke mkuu, lakini akwambia bado ni mwanamwali, yani hajaguswa. Yule bwana si aliolewa, lakini amekaa karibu miaka 5 kwenye ndoa. Ambapo taban anipa huo ujumbe nikupe. Basi ule usiku wa kwanza kuja kulala na mkewe, akampatia mwanamke bado ni bikra. Akashangaa, vipi uliolewa miaka 5 na bado uko hivyo? Sema naam. Siku mimi nilipoolewa na ule mume wangu wa kwanza, nilimkuta zile shughuli haziwezi, ni mgonjwa. Nikaanza kumuuguza maradhi yake, kila madawa, twenda huku tukirudi, mpaka amekufa kwa maradhi hayo. Hebu niambie, mwanamke gani leo ataweza kuvumilia kwenye hali hiyo? Sio ati huna nguvu, ziwe kichache tu zile nguvu atakukimbia, tafuta mtu mwingine mwenye nguvu nyingi. Lakini huyu alikuwa hana kabisa. Lakini bila shaka ni kwamba huyu mwanamume labda alikuwa na tabia fulani mzuri, mwanamke yule akaweza kumvumilia pamoja na kwamba ana ila hii, lakini kwa tabia mzuri fulani aliyokuwa nayo namvumilia tuishi. Akakaa naye mpaka akaja akafa, na yule akaolewa na mume mwingine akiwa bado ni mwanamwali. Ndugu zangu, haya ndiyo machache ambayo kwamba nimependa kuwazungumzia kwa leo, kwamba miongoni mwa mambo mazuri ambayo kwamba mwanadamu afaa kujipamba nayo, haswa Muislamu, ajipambe na kitendo cha ubinadamu. Tuwe na ubinadamu ndugu zangu Waislamu. Leo tumekuwa tuna vitendo vya kinyama, kupigana, kutukanana, kukatana, watu kutembea na wake za wengine. Yaani hukuona wake mtaani wewe, wanawali hukuwaona, walioachika hukuwaona, waliofiliwa hukuwaona, waona wake za watu. Huu si ubinadamu. Basi tujipambeni na ubinadamu, si kwa ajili ya watu watusifu, kwa ajili ya kwamba ni kitendo cha Muislamu afaa kujipamba nacho akitarajia mema kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.